Mi sivuti bangi, sivuti sigara, sili milungi, situmii sijui pombe, sijui nini, sifanyi hivyo vitu.
Huyu itakuwa ni mtu wa Totos.
Hiyo ni vitu ambavyo wewe umevitengeneza na watu wengine wanavitengeneza.
Ni wewe unapenda wanawake wa aina gani? Au unapendaga wenye nyashi?
Na unaona kwa mfano kama Sele bado ni kijana mdogo. Simba ni klabu kubwa. Huwezi kumbebesha mzigo mkubwa Selemani Mwalimu.
Malawama yakawa mengi.
Kwa alichokifanya pekee watu walipaswa kuendelea kumsupport kwa 90%.
Sahihi. Upendi mtu wa kati
Sasa shida ndio inakuja hapo.
wa Simba.
Mimi nataka nikwambie kitu kimoja moja kati ya eneo ambalo Simba sasa hivi inawezekana kwa anajidai kwa kiasi kikubwa ni eneo la katikati.
Yes, bana, mambo naje. Hope mko poa kabisa. Hii ni The Comforts na mimi ni Rama KG. Niko hapa kukujuza kile ambacho tunaje kupiga story na ndugu yangu Humud, moja ya star kutokea nchini Tanzania, lakini yeye ametambulika na kufahamika kwa kusakata kabumbu. Mambo mengine ambayo unamfahamu wewe ni wewe binafsi, lakini Watanzania wengi wamemjua Humud kwa kucheza mpira, na nickname ambayo alikuwa akipewa hapo zamani alikuwa akiitwa Gaucho. Kwa nini aliitwa Gaucho? Nitamuuliza pia leo atawajuza Watanzania kwa nini Watanzania wenzetu kipindi hicho aliamua kumuita Gaucho. Na bila shaka unamfahamu Gaucho ni mtu aina gani. Kwa hivyo haina story nyingi sana, kikubwa ni kumsikiliza yeye. Humud, uko vizuri?
Namshukuru Mwenyezi Mungu, niko sawa kabisa.
Kwema?
Kwema.
Wanasemaje utokako huko?
Uko safi. Unajua saidi zetu Temeke hakujai kupoa. Kama nilivyokuambia, Temeke kubwa ndio.
Temeke, Temeke. Temeke kubwa lakini kaka. Temeke ipi?
Foma.
Foma, ngafikiri Mikoroshini kwa ndugu zako.
Na hapana, huko kwa nature huko, kwa Juma Nature huko.
Au sio? Watu wanajiulizaga, sio watu tu, mimi mwenyewe nikiwa mmoja wapo, kwamba Humudi ni Mzanzibari au ni mtu ambaye amezaliwa huku bara.
Ukizungumza Zanzibar kwanza, Zanzibar ni waweke sawa watu wengine. Zanzibar ni visiwa viwili, Unguja na Pemba ndio Zanzibar. Lakini kuna Pemba na kuna na Unguja. Kwa hiyo mimi kiuhalisia ni Mzanzibari lakini ni mzaliwa wa Pemba, ambaye mimi ni Mpemba original kabisa.
Na umezaliwa Pemba.
Nimezaliwa Pemba. Baada ya hapo nikaja Unguja. Naelewa, baada ya muda ndo nikakulia, makuzi yangu yote sasa yamekuwa Dar es Salaam, Tanga.
Umekulia Tanga ukiwa na umri gani hapo?
Nikiwa bado mdogo, wakati bado kabisa mdogo mdogo kabisa. Na kizuri ni kwamba nilikuwa ndo kwanza yani kwenye age za kujitafuta, mdogo zaidi kiufupi.
Kwenye 15, 16, si ndivyo? Au 20?
Zaidi yani nilitoka Unguja au nyumbani nikiwa hata huo umri bado sijafika. Unaelewa, nikawa nipo Dar es Salaam, baadaye nikawa nipo Tanga. Kwa hiyo yani ndio mix ipo hivyo.
Vitu gani hasa ulikuwa unavikumbuka sana vya Zanzibar kule?
Zanzibar. Vitu ambavyo navikumbuka zaidi? Hakuna mtu ambaye anaweza akasahau nyumbani kwao. Unajua Zanzibar na vitu ambavyo navikumbuka, najua sisi Wazanzibari ni watu fulani wakarimu, watu wema, watu ambao tuna hofu ya Mwenyezi Mungu pia miongoni mwetu watu wengi 90% Zanzibar unaweza ukaona watu wana hofu ya Mwenyezi Mungu, unaelewa? Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo kila siku kumbukumbu hizo hata ukizunguka wapi ukirudi unajijua, mimi ni Mpemba, mimi ni Mzanzibari. Hulka zetu na tabia zetu na falsafa zetu zipo hivi, ni watu fulani wakarimu, watu waelewa.
Ni kweli wanaume wa Zanzibar hawapendi kazi ngumu.
No. Hiyo ni vitu ambavyo watu tu wameamua kuvizungumza hivyo. Watoto wengi wa Kizanzibari watu wanasema hawapendi kazi ngumu kwa sababu moja. Si kweli kwamba hawapendi kazi ngumu. Tunafanya na ni watu ambao tunajituma, lakini uhalisia ni kwamba watoto wengi wa Kizanzibari, unaweza kumkuta mtu ni Mzanzibari, lakini unamkuta baba mzungu, Mwarabu, unajua yani vitu kama hivyo. Alafu ni watu ambao mara nyingi Mungu amewabariki wengi wao. Unakuta ni watoto ambao nyumbani kunakuwa kuko safi. Kwa sababu nyumbani kunakuwa kuko safi, kwa hiyo hata mapambano yanakuwa sio mengi sana kwa sababu kila kitu kinakuwa kinapatikana.
Kwa hiyo Wazanzibari wengi wanachanganyaga hivyo, baba Mwarabu.
Wengi wengi, hata mimi mwenyewe wengi sana.
Wewe upande wako wewe
Mimi babangu Mwarabu.
baba sio Mtanzania, hatokei bara wala sio
Hapana, baba yangu mimi ni Mwarabu, umeona, ni Muomani, unaelewa. Kwa hiyo wengi 90% Wazanzibari kama ndio tuko hivyo yani. Kwa hiyo ukiniambia swala la kwamba eti watu hawapendi kazi nini, sio kweli. Watu wanapambana.
Lakini ukitaka tu wapambane katika mapambano ambayo umezoea labda ya hadharani huku bara, labda kama vile nani, unaweza ukaona tofauti kidogo. Lakini kwa sababu kubwa ni kwamba wengi wao watoto wa Kizanzibari, wengi wao unakuta watoto wengi ni wamekuta nyumbani kila kitu kipo.
Kwa hivyo sasa wewe ni wale watu ambao hawakufanikiwa kwenye football kwa plan B. Ilikuwa ndio ajenda yako ya kwanza. Maana unajua katika maisha nimeshuhudia mara kadhaa watu wangu wa karibu, lakini hata watu ambao nakutana nao kwa muda mchache kuzungumza nao, wengi wanakuwa wamefanikiwa kwa plan B. Ile plan ya kwanza akwambia mimi ilibidi nifanye kitu fulani lakini kimefeli. Kwa hivyo kilivyofeli nikaangukia upande huu. Wewe binafsi kwenye football ndio ilikuwa plan yako ya kwanza na ikafanikiwa kwako?
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu unajua Mungu anaweza kukupa kipaji kama ambavyo anawapa watu wengine, na Mungu ndo anatoa. Kwa hiyo anapokupa kipaji, inawezekana kipaji chako ukakitumia na hiyo ndio ikawa njia ya wewe kufika pale ambapo unataka kufika. Kwa hiyo kwangu mimi hakukuwa na plan B. Plan yangu A, tangia mdogo nilikuwa napenda toka shule, napenda kucheza mpira. Mpira ilikuwa ni njia sahihi kwangu mimi mpaka leo nimefika nilipofika. Mpira umenitembezesha duniani. Umenipa vitu ambavyo sikuwahi kuwa navyo. Unaelewa? Umenifanya watu wamenijua, umenipa umaarufu na vitu vingine. Kwa hiyo plani yangu A ilifanikiwa. Sio kwamba eti nilikuwa na kitu kingine kwanza kwa sababu hakikufanikiwa ndo nimekuja huku. Hapana. Namshukuru Mwenyezi Mungu, nilikuwa kwenye plani yangu A kwamba nimependa mpira na najua kucheza mpira, Mungu amenipa kipaji na hiyo ndo njia ambayo nimefika nilipofika.
Watoto wa 2000, kwa maana ya kwamba mtu ambaye amezaliwa kuanzia mwaka 2000, 2002, 2005, wakikutizama wewe kuna namna kuna age wanakupeleka kwa sababu hawajai kukuona ukicheza. Mimi nikiwa mmoja wapo, japo mimi sio 2000 hivyo, lakini mimi binafsi sijakufaidi kwamba ile najielewa sasa namtizama Humud. Mimi nimekuja kuona clip na baadaye baadaye timu ya taifa Coastal nikaja kukuona sijakufaidi kama ambavyo watu wananizungumziaga kwamba mtu akakuona kipindi kile kwenye age yako 20, 22, naambiwa Humud alikuwa wa moto sana. Sasa lengo la swali langu hapa nitaka kufahamu unitofautishie kati ya legend. Legend neno la Kiingereza. Sasa nadhani tunalitumia sana kwetu sisi, tunatumia neno mkongwe. Na nishai kukuulizaga hichi kitu ukanikataa. Sasa nataka leo niwekee sawa hapa. Wewe ni legend, wewe ni mkongwe, au still tunaweza kusema kwamba sijui nitumie lugha gani, lakini nadhani umenielewa maana yangu sahihi.
Nataka nikwambie kitu kimoja. Kwanza ukimwona mtu anajipa yeye majina yeye kama yeye, ujue huyo mtu inawezekana bado hajafika level fulani ya watu kumpa majina. Anatamani kuwa pale ambapo anafikiri yeye anastahili kuwa.
Sisi tukuiteje sasa?
Sasa mimi siwezi kusema mimi natakiwa niitweje, lakini watu ndo wananiambia mimi ni miongoni mwa ma legend wa career yetu.
Kwa hiyo tukikuita legend tuko sahihi.
Kama wewe unadhani nastahili, basi mimi nafikiri naipokea.
Legend.
Kwa sababu ya kitu kimoja. Wakati mwingine wanaweza wakasema mkongwe kwa sababu nimecheza mpira muda mrefu, nimecheza vilabu vikubwa, nimeshacheza national team, nimecheza katika ngazi ya vilabu, Katika nimeshafanya kila kitu kwa sababu nimecheza club bingwa, nimecheza federation, nimecheza timu ya taifa, nimecheza huku na kule, nimecheza vilabu, kila kitu nimeshafanya kwenye kipindi kwenye kipindi changu.
Umemaliza. Yani umemaliza level zote kwa kifupi, yes.
Kwa hiyo kama watu wana appreciate nilichokifanya, ndio maana sasa wananiita legend kwa career yetu. Lakini wakati huo, wakati mimi nipo, pia kulikuwa na malegendari wengine ambao na sisi pia tuliamini wao ni bora zaidi yetu sisi. Kwa hiyo mpaka sasa hivi unaona watu wengine wanasema mimi ni legend kwa sababu kipindi changu nilitumika vizuri na kuna vitu nilivifanya ambavyo viliwashawishi watu kuamini mimi ni miongoni mwa watu ambao walishafanya vitu bora. Unaelewa? Kwa hiyo leo hii mtu akiniambia wewe ni legend kutokana na historia yangu, kuna kuwa hakuna ubishi kwa yule ambaye anafanyaje, yule ambaye anathamini. Unaelewa? Kwa sababu watu wengi ambao wanathamini tulichokifanya, miongoni tumeshatoa mchango mkubwa. Tumeshakuwa sababu ya watoto wengine kupenda mpira. Tumeshawafanya vijana wengine mtaani kujiita majina yetu. Ile ni fahari kubwa sana. Kwa hiyo kama watu wanaamini ni miongoni mwa legend katika career yangu, basi naamini wako sahihi. Lakini pia wale wanaoita mkongwe, kwa sababu unaweza ukaitwa mkongwe kwa ajili ya kucheza mpira muda mrefu, pia huwezi kuwakataa.
European Code ni neno ambalo napenda kulitumia mara kadhaa. European Code kwa mtu ambaye anasikia na kutizama na kuona tu kwamba Humud Gaucho European Code, wengi wanakuita hivyo as a nickname. Unamaanisha gani unavyojiitaga European Code?
Nataka nikwambie kitu kimoja. Hilo jina nilipewa na mshikaji wangu mmoja wakati niko Mtibwa. Huyo jamaa ni Muiraki. Unaelewa? Na ni mtu mmoja alikuwa mtu mzuri sana kwangu mimi. Alikuwa ananishauri, ananipenda, anafuatilia kila ninachokifanya. Siku moja akaja akaniambia, unajua ni wewe type zako nini, yani kwa sababu unapenda penda mambo fulani ya mbele mbele nini, unajua kiulaya Ulaya nini, unajua. Akaniambia kuanzia leo mimi nakubandika hili jina. Akanipa hilo jina European Code.
Ni nani huyo? Ni nani?
Mwanangu mmoja tu. Yeye ni daktari. Lakini tulikuwa naye maeneo fulani, akanibandika hilo jina.
Ulikuwa unacheza naye mpira?
No, alikuwa hachezi mpira. Unaelewa? Akanibandika hilo jina. Na kwa sababu ya mazingira yangu anavyoona, unajua nimekuwa mtu fulani ambaye nafikiri hata wewe huwezi kubisha. Watu wengi wanaamini mchezaji mpira wa kibongo ni mchezaji mpira ambaye uwe tu Mswahili Mswahili ovyo ovyo. Nikisema Uswahili wa ovyo simaanishi wa rangi, ngozi wala nini.
Ile umekata pensi unakatiza mitaani.
Yani upo upo tu, yani Uswahilini Uswahilini, ujielewi nini. Wanaamini ndio inatakiwa hivyo. Lakini ukweli ni kwamba tulikuwa tunaiga, tunajaribu kuona wachezaji Ulaya wanakuaje, wanaishi vipi, sometimes stylish nini na vitu kama hivyo.
Ndio.
Yule jamaa ndo akanipa hilo jina. Akaniambia, wewe mzee, wewe ni European Code.
European Code.
Unaelewa eh? Kwa hiyo ile jina na mimi nikawa nimeipokea kwa sababu ya mazingira yale.
Sawa, the European Codes namna umepewa. Tuzungumzia sasa kwenye
Na mimi nimelipenda, nimepewa afu nimelipenda kwa sababu unajua, si unajua, ukiniangalia unajua, si unajua kimbele mbele zaidi, si unajua? Kwa hiyo nafikiri jina inanifaa au hainifai? Unacheka, jina inanifaa, hainifai?
Nikikuangalia umekaa kimbele mbele.
Si ndio?
Of course linakufaa, lakini binafsi nilikuwa nahitaji tu kufahamu kwamba unamaanisha nini unavyojiita European Code. So by the way umenielezea, mimi nimekuelewa. Na hope watazamaji pia Cawabe Media wameelewa namna ambavyo unamaanisha. Lakini sasa mtu akikutizama Humud, namna ambavyo ulivyo lifestyle, na maneno ambayo pia mimi binafsi nimeyasikia, ni vitu ambavyo vile vinakuwa tofauti.
Wewe umesikia nini?
Mimi kuna wakati nafanya uchunguzi wangu kabla sijaja kukuita hapa tufanye interview, niliwahi kuambia bana Humud ni mkorofi sana. Sasa sijajua kwa nini wanakutia kwenye engo hiyo.
Nataka nikwambie kitu kimoja.
Kwanza ni kweli wewe ni mkorofi?
No. Unatakiwa ufanye kitu kimoja.
Wewe ni mtata.
Ngoja nikwambie basi. Unaniuliza swali hilo na mimi nipo katika kutaka kukujibu. Wanasema mkorofi, wanasema mimi mtata. Huo ukorofi, utata, ubishi, yote inakuja kwenye jambo moja.
neno moja,
Si ndio?
Na unadhani kwa nini wanakuweka huko sasa?
Sasa ndo nataka nije, nataka nikwambie. Wakati mwingine ukisikia mtu anakuambia Humudi ni mkorofi, kwanza muulize ukorofi wa engo gani? Ukishakuelewa unaambiwa ni mkorofi wa engo gani.
Alikuwa anagombana sana na viongozi kwenye vilabu.
Wewe, nataka nikwambie kitu kimoja. Nataka nikwambie, wao ndo wanavyosema. Ni wakina nani wanazungumza hivyo, unajaribu kuwaangalia watu wenyewe. Wanaosema hivi ni watu wa aina gani? Watu ambao waliishi na Humudi wakasema hivi, ama ni watu ambao wanasikia story na wao wanaamini kwamba hichi kinachozungumzwa kiko sahihi?
Asilimia kubwa ya watu ambao wameishi na wewe hawazungumzi. Nilikutana na Salamba, nilikutana na Ibrahim Twaha Messi, alikuzungumza kwenye engo tofauti. Lakini sasa wao wanayo binafsi. Jamii sasa inataka kusikia kwa Humudi.
Sasa Ndio maana nasema hivi, umeona kwa mfano ukikutana na ndugu zangu wengine ambao niliishi nao, hawezi kukwambia mimi ni mkorofi. Ila watakwambia Humudi ni mpambanaji. Tena ni mpambanaji sana, hasa anapokuwa uwanjani. Mimi ni mshindani, sio mkorofi. Ni mshindani, sio mkorofi.
Unadhani kuna watu
Wanakosea kitu kimoja. Watu wengi, na hii ni mbaya zaidi. Mimi watu wengi ambao niliishi nao karibu hawajawahi kunizungumza vibaya kama namna watu wengine wanavyosema. Watu ambao nimekaa nao karibu.
Au ulikuwa mpango wa makusudi wa kuchafua brand? Unaweza kusema
Ni kwamba kuna kitu kimoja. Ukorofi, ndio maana niliuliza hivi. Watu ukisikia wanakuambia mimi ni mkorofi, waulize kwanza ni mkorofi kwa engo gani? Kuna engo mimi sio mnyonge. Kwa mfano, mimi napambana kwa jasho langu. Ni miongoni mwa wachezaji ambao hawajawahi kubebwa ili kufika sehemu fulani. Ni mtu ambaye napambana, Ni mpambanaji, kila ninachokipata na kila ninapofika nimefika kwa ajili ya jitihada zangu. Kwa hiyo ikija inatokezea mimi napambana, alafu nakuja kwako wewe kama kiongozi labda unanipeleka sehemu fulani au unataka kunisajili hapo, lakini unataka mimi unaniahidi 200, ile nasema kila siku unaniahidi 200, lakini 200 yangu wewe unanipa 50. Alafu mimi nikija direct sasa nataka 50 yangu iliyobakia, ndio unakuja kuniambia mimi ni mkorofi. Shida ndio inakuwa hapo.
10% hiyo.
Shida ndio inakuwa hapo. Kwa hiyo mimi mtu akikwambia mimi ni mkorofi, muulize kwa engo gani? Ukorofi wake unaanzia wapi?
Kwa hiyo
bahati mbaya ni kwamba au bahati nzuri najivunia. Mimi sivuti sigara. Sivuti bangi, silewi pombe, sio mtu wa club, tofauti na mtu mwingine anavyoniona. Nina vitu tu napenda. Unaelewa? Na vitu tu mwenyewe binafsi napenda.
Mgogoro wako mkubwa kwenye swala la 10%
Mgogoro wangu mkubwa, watu wanasema mimi ni mkorofi kwenye haki yangu.
Pesa.
Yaani mimi kwenye swala la hela, mimi ni Mzanzibari, Mpemba mwenye mixer ya Kichaga nafikiri. Kwa sababu kwenye swala la hela mimi huwezi kuniletea.
Kwenye swala la ngawira ucheki na
Unaniambia 50 50, 100 ni 100. Alafu kwa sababu sitaki uongo uongo. Kama imenyooka inanyooka, nyeusi ni nyeusi, nyeupe ni nyeupe. Ndio niko hivyo.
Haupendi mtu wakati.
Sasa shida ndio inakuja hapo. Wengi unawasikia yule mkorofi anagombana na kiongozi, muulize kiongozi aligombana naye shida ni nini? Haendi mazoezi, halali kambini, anachelewa kuhudhuria kwenye vikao, au anakuwa hajitumi, au ni mtu wa ajabu ajabu. Hivyo vitu utaambiwa hakuna. Sasa hapo ndo utajiuliza, ndio maana nikakwambia mimi ni mkorofi kwa engo gani? Kwa engo ambayo mimi nataka usahihi, wewe unataka kuleta kona kona. Ndio pale nakuwa mkorofi. Na hiyo sijawahi hata siku moja kukaa nikawa mnyonge kwenye hilo jambo. Lakini kwenye vitu vingine mimi sio mkorofi, ni mtu mmoja smart. Watu ambao nimeishi nao, ndugu zangu wengine wengi wengi wana surprise sana wakipata nafasi tukiishi pamoja.
Ulishawahi kukataa kusaini mkataba wa timu fulani kwa sababu ya 10% hizi, kwamba kuna mtu anataka kuchukua hela yako wewe upate nusu?
Kwanza huaga hawaniambii hicho. Kwa sababu unajua kuna kitu kimoja, mimi ni type ya mtu ambaye inabidi wewe ukuwe strong sana kuja unaniletea habari zako ambazo mimi sizielewi. Nimekwambia mimi ni mpambanaji, ni miongoni mwa wachezaji ambao wamevuja sana jasho kufikia walipofika. Kwa hiyo stories za kwamba nije tu wewe uanze kuniambia mimi nitakupa 200, alafu lakini katika hiyo 200 100 bana hapa wewe uchukue 100 nichukue 100. Wanakuwa hawana hiyo nguvu ya kusema hayo maneno. Kwa hiyo sijawahi kukutana na mkataba ambao mtu ananiambia bla tufanye hivi alafu nikaukataa. Mimi mara nyingi unanikuta visa ambavyo vinatokezea labda na saini mkataba wa kwamba bwana mkataba wangu unahitaji kitu hichi, baadaye unanipa nusu, nusu unaniambia utanipa baada ya muda gani. Umeona? Sasa ule muda ukifika hujanipa ndo vurugu zinaanza. Lakini kuniambia eti tunakuja tunakaa mimi na wewe mezani, bwana mimi nitakusaini, naomba uende pale, lakini mimi nitakusaini kwa kiasi hichi, lakini mimi hapa nataka nifanye hivi. Hivyo vitu mimi sije kukutana na watu wa hivyo, kwa sababu mara nyingi mimi nafanya biashara na watu wako real sana.
Narudia maneno yako uliyozungumza, lakini nataka unijibu kwa ajili ya kutengeneza swali langu. Umesema hutumii pombe.
Mimi sivuti bangi, sivuti sigara, sili milungi, situmii sijui pombe, sijui nini, sifanyi hivyo vitu.
Sasa kuna ile notion watu wanasema kwamba ukimwona mtu hatumii hivyo vitu ulivyovitaja hapo, huyu itakuwa ni mtu wa totos.
Hiyo ni vitu ambavyo wewe umevitengeneza na watu wengine wamevitengeneza.
Kwani hujawahi kusikia hizo Hujawahi kusikia hizo?
Mimi na vitu vyangu ni kweli, mimi mtoto wa kiume, ni kweli. Nataka nikwambie, nasikia.
Twende sawa kwanza. Unasikiaga hizo notion?
Nasikia hizo habari.
Ukweli upoje kwa upande wako?
Kwa upande wangu Mimi situmii kilevi chochote, lakini kuna vitu navipenda, ndio maana nikakwambia.
Hautumii kilevi chochote?
Kuna vitu navipenda. Moja kweli inawezekana nikawa napenda kuwa na mtu, lakini sio kuwa na watu.
Yaani hupendi mademu, unapenda?
Napenda niwe na mtu.
Mwanamke mmoja.
Mwanamke mmoja napenda. Lakini sasa napenda niwe na mwanamke ambaye ana type ambayo mimi naitaka. Kwa sababu sitaki kuwa macho yangu yanaweza kuwa yanaruka kulia na kushoto.
Unapenda wanawake aina gani?
Niko tofauti hivyo.
Wewe unapenda wanawake aina gani? Au unapendaga wenye nyashi?
Mimi napenda mwanamke anayenipenda. Amini nikwambie. Napenda mwanamke ambaye Ukiniambia napenda mwanamke wa aina gani?
Unanipiga bwana. Hebu subiri. Subiri.
Pengine kuna mwanamke mwingine ananipenda alafu hayupo katika aina ninayoisema. Utakuwa una nani? Unajua una
Maana yangu basi, ngoja niweke swali langu, pengine hukunielewa. Namaanisha unajua sisi ndo tunatengeneza mwanamke atupende, si ndivyo? Kabla sasa sijamfuata kwenda kumwambia bwana mimi nakuhitaji. That means kuna vitu nimeviona. Sijui umenielewa. Mimi
Moja kati ya pointi ya msingi. Moja kati ya pointi ya msingi. Mimi napenda kwanza mwanamke mrefu.
Mrefu.
Unaelewa? Lakini ana muonekano mzuri. Vingine vinafuata.
Muonekano wa sura, shape.
Ndio nikizungumza muonekano ni pamoja na hayo. Vingine vinafuata sasa, naangalia na tabia yake, Je, ana upendo na mimi na mambo mengine yote.
Rangi wewe
Lakini kitu cha kwanza, ngoja, kitu cha kwanza kwangu mimi ni mwanamke kwanza muonekano wake, kwa sababu kuna kitu kimoja nataka nikwambie. Unajua kwa nini mimi nakuwa nasema napenda mwanamke na muangalia kwanza muonekano wake, jambo la kwanza. Kwa sababu sitaki kuwa na tamaa. Nikishakuwa na mwanamke ambaye moyo wangu umeridhika kwamba huyu mwanamke nimemuona mzuri, ina maana mimi sitaangalia mzuri mwingine kwa sababu yeye amenitosheleza na nimemchagua. Unaelewa? Kwa hiyo baada ya pale ndio unaweza kujua sawa ni mzuri, lakini je, anaendana na mimi? Ana tabia, anaweza kunisikiza, tunaweza tukatengeneza maisha mimi na yeye na vitu vingine kama hivyo. Lakini huwezi kuniambia tu kwa sababu nitapata mtu wa kutengeneza maisha alafu tu labda nimekutana tu na mtu hiyo kitu hakuna. Ingawaje Mwenyezi Mungu ametuumba wote wazuri, hakuna mtu mbaya kwenye dunia. Unajua, lakini tu kuna Mungu ujuzi wake, huyu amemuumba hivi, anaonekana hivi, huyu anaonekana hivi.
Na matamanio yanatofautiana.
Na matamanio yanatofautiana.
Wewe unapenda wanawake weusi weupe?
Mimi wanawake napenda rangi zote, kwa sababu kuna wanawake ni weusi lakini ni wazuri kuliko weupe.
Lakini Mbona mimi sije kukuona na mwanamke mweusi kwa upande wa mitandao hii?
na kuna wanawake ni weupe.
Nikikuona tu kwenye labda ni location na kuna wanawake ni weupe ni wengi, alafu sasa hivi hapo unasema unapenda wanawake.
Nataka nikwambie kitu kimoja. Napenda hata mwanamke mweusi, lakini Mungu alinibariki mara kadhaa nimepata wanawake weupe. Kwa nini? Nakwambia hata weusi siwezi kuwachukia, kwa sababu kuna wanawake ni weusi na ni wazuri sana. Yaani una weusi, ule weusi wao ni wa urembo. Yaani natural color unajua, yaani black beauty. Yaani ni wazuri, ukimwona huyu ni mweusi hata ukikuwa naye unaamini hata kama ukiacha mweupe huyu mweusi mwenyewe anaweza akakupa wewe unapotaka kufika ukafika. Pamoja na weusi wake. Unaelewa? Kwa hiyo rangi kwangu mimi sio kigezo kikubwa sana. Unaelewa? Kwa sababu pia siwezi kusema kwamba weusi siwataki. Kwa sababu kuna weusi ni wazuri sana. Tena wapo tena ni wazuri zaidi ya kwamba hao weupe. Unaelewa bana? Lakini mara nyingi Mungu amenibariki, nimekuwa nimepata wanawake ambao wana rangi. Unaelewa? Kwa hiyo moja kati ya jambo la muhimu ni kwamba ni muonekano, lakini mara nyingi nakuwa nakutana na watu ambao ni makalad.
Mastaa wanatongozwa sana. Vipi kwa Humud?
Unasema?
Umenisikia? Mastaa wanatongozwa sana. Vipi DM yako huko
Nataka mimi nikwambie kitu kimoja. Mimi ni miongoni mwa vijana ambao hawako tayari kujiona wao wamekamilika kwa 100%. Vijana ambao sio malimbukeni, na mimi nipo. Unaelewa? Kwa nini? Mimi kwangu naona ni kitu kibaya na ni ushamba sana. Tena ni ushamba mkubwa sana kwa kijana kama unajielewa, alafu wakatokea wasichana labda wakaja DM wakawa wanakuambia hivi na vile, pengine mwingine anakupenda hivi na hivi, wewe ukaenda kwenye mitandao ukaongea. Mimi natongozwa sana. Hizo story nishazisikia sikia sana. Lakini nakuwa na surprise sana kwa sababu mtoto wa kiume ukianza kukaa kuanza kusema mimi wanawake wananitongoza sijui hivi na hivi na vile, yani unajua kama unamdhalilisha mwanamke kisaikolojia ilivyo, kiuhalisia.
Kama akisikia ile.
Unajua unawadhalilisha wanawake. Kwa sababu Mungu ameumba mwanamke na mwanaume, mapenzi lazima yapo. Kwa hiyo na kila mtu anaweza akaja kwa kitu chake kwako wewe, kama sisi ambao tunaona kwa wao. Kwa hiyo mwingine anawezekana akawa amekuja kwako, pengine amekuona wewe mrefu, amekupenda pengine unavovaa, mwingine anapenda unavyoongea, unavyocheza na vile, na mwingine anakupenda kimaisha kabisa. Mwingine anakutamani, anatamani pengine tu huyu bana ningekutana naye mara moja hivi na hivi. Mwingine anatamani tu upate mtoto naye. Hivyo vitu vipo. Lakini sasa sio vizuri kusema kwa sababu watu wanakuja labda basi wewe uanze kukaa kuanza kuzungumza ya kwamba mi bwana wanawake bwana anakuja sana DM sijui ananisumbua hivi na hivi na hivi. Sio kweli. Kwa sababu pia ingekuwa hawaji ungejiona hauna bahati. Ungejiona wewe mtu wa aina gani? Na unatakiwa na unatakiwa ukae ujiulize kitu kimoja kiuhalisia, kwa sababu sometimes tunazungumza vitu vingine for real kabisa.
wanakuja,
Unatakiwa ujiulize, wewe ni mwanaume na wewe ni binadamu. Wewe kwa nini unaenda kwenye DM za wanawake unawatafuta? Wao kwa nini wewe wakija mara kadhaa unaanza sasa wewe kuanza kujiproud? Ndio maana nasemaje, ukimwona mtoto wa kiume yoyote, awe msanii, awe mcheza mpira, awe sijui muigizaji, awe sijui vipi, anaanza kuzungumzia swala la kwamba wanakuja sana DM mademu ana nani nani, huyo ni limbukeni na ni mshamba tu. Mimi nakwambia mtu unayejielewa huwezi kwenda kwenye ukakaa kwenye media ukaanza kusema DM wanaingia wanakuja sana.
Wanakuja sana.
Unaweza huo ni ulimbukeni na ushamba tu. Mwanaume ambaye anajielewa hawezi kwenda kukaa akasema watoto wanakuja sana DM wananitongoza tongoza hivi na hivi na vile. Wewe umekuwa nani?
Kuna kahawa bwana.
Alafu kahawa vitu vyangu kabisa, unajua.
Piga kidogo basi, piga kidogo.
Tutakunywa. Muda utafika. Lakini tena unajua umeniuliza swali la msingi, afu hilo jambo tena leo nimepatia sehemu ya kuongea. Nilikuwa nalichukia sana.
Ah, unachukia sana watu wakisema hivyo?
Yaani nachukia sana, naona mtu anakaa kwenye mitandao, mtoto wa kiume anaanza kukaa na jiproud kwamba mimi natongozwa hivi na hivi na hivi. Wewe mtoto wa kiume unatongozwaje? Mtoto wa kiume wewe vipi yani? Na hata kama ipo sawa, kwa sababu wanawake Mungu ameumba na madhaifu yao, madhaifu yao kama sisi. Inawezekana ukakuta mwanamke mwingine anakuja kweli, unaona? Lakini sasa ukianza hizo tabia za kwanza kujiproud kwamba wewe unatongozwa sana kwenye mitandao hivi na hivi na vile, ni ushamba na ulimbukeni. Sasa wewe kama unatongozwa sana Chris Brown itakuwaje? Ushawahi kumsikia Chris Brown anaanza kujinadi namna hiyo?
Hapana.
Kwa hiyo hivi vitu ni
Shamsikiaga tu star wetu wa Tanzania.
Sasa ukimsikia star, sasa ukiwamsikia pia star wa Tanzania anazungumza hivyo, hata awe nani, huyo ni limbukeni.
Chibu.
Na naamini baada ya hapo alienda ukaa pembeni akawaza akasema da, lakini sikuzungumza kitu sawa. Huwezi mtoto wa kiume hata uwe star kiasi gani.
Humudi, tulizungumza ukasema kwamba umeoa.
Unaanza kuzungumza.
Umeoa ama ulioa? Ulisema ulioa, si ndivyo?
Mimi nilioa.
Ulioa.
Humudi sasa hivi nipo na kusema ukweli na story yangu kidogo ni lakini ndo maisha. Unajua? Kwa hiyo nilioa kwa sababu sikuhitaji kufanya zinaa. Na nilioa kama mtoto wa kiume, natakiwa nioe, niwe na mke, niweze kuwa na familia na maisha mengine yaende.
Mke wako ulioa ndoa moja ama ulivyoacha ukuoa tena?
Mimi niliwahi kuoa. Baada ya kuoa ndo nikawa nimemaliza. Kwa nini?
Aya, mpaka leo bado uko naye mke wako, si ndio?
Hapana, kwa bahati mbaya na ni maisha. Katika maisha unajua kuna kitu kimoja unatakiwa ukielewe sana. Katika maisha wakati mwingine Mwenyezi Mungu anaweza akakupa changamoto kwa makusudio yake. Unaweza ukakaa na mtu ukiamini ni mtu sahihi na ukajiwekeza hapo kwa asilimia zote. Lakini mwisho wa siku Mungu akatengeneza mitihani yake ili uondoke kwenye hilo eneo. Unaelewa? Na mimi kwangu ilitokea. Nilishai kuishi na mwanamke miaka 9. Na nikwambie katika miaka Yes.
Maisha ya ndoa?
Kwa sababu mimi napenda kuoa. Sipendi kuzini, tofauti na unavyonifikiria. Na katika hiyo miaka 9 nilikaa na mwanamke, sikuwahi kujua mwanamke mwingine miaka 9. Na hata hizo hata siku moja.
Hujawahi kumchiti mke wako miaka 9? Kaka, inawezekana?
Wallahi billahi. Mimi ni Muislamu. Alafu unavyoniona Mimi nimekaa miaka 9 sikuwahi kusaliti hata siku moja.
Humudi kwenye ndoa miaka 9? Kuchepuka, si unamaanisha?
Hata siku moja. Kwa staili yote unayoita wewe, ikiwa ni kuchepuka, ni kusaliti, ni kuwa na mwanamke mwingine. Sikuwahi kumuona mwanamke mwingine maumbile yake kwa miaka 9.
Miaka 9.
Kitu ambacho watu wengi hawaamini, na ndio kitu ambacho mimi kinaniumiza sana, kwa sababu hata skendo nyingine wakati zinatokezea, roho inakuwa inaniuma sana, kwa sababu kuna vitu ambavyo watu wanavizungumza hawamjui kiundani Humudi ni mtu wa aina gani. Unaelewa? Kwa hiyo nilikaa miaka 9 na mwanamke bila kumsaliti. Na nilipambana, niliwekeza nguvu yangu na kila kitu. Lakini mwisho wa siku mimi ni Muislamu. Na ni binadamu na mtoto wa kiungwana. Mimi nimelelewa katika mifupa ya Kiislamu. Iliniumiza kusema ukweli, kama binadamu unaishi na mtu kwa muda mrefu, baadaye labda kuna vitu vinatokea, lakini mwisho wa siku sisi tumeumbwa na tunatakiwa kusamehe. Mimi nilisamehe kwa moyo mmoja, kwa roho safi. Kwa sababu pia nimesoma Qur'ani. Samehe ili mambo mengine yafanyaje yaende. Na nafikiri dini zetu zote zinatuambia hivyo. Unatakiwa usamehe kwa sababu huwezi kushindana na nguvu ya Mwenyezi Mungu. Mungu anakuweka sehemu kwa namna yake na kwa maamuzi yake, na anakuondoa kwa namna yake na maamuzi yake. Na ndio maana hata baadhi ya vitabu vya dini hiyo Wakristo na Waislamu wanasema Mungu ikifika time akitaka kiondoke kila kitu kwenye mikono yako kitaondoka.
Kinaondoka.
Hakuna mtu anaweza kuzuia. Kwa hiyo mimi kwa sababu najua hilo, nilikubaliana nalo kwamba this time Mungu ametaka vitu viondoke vyote. Unaelewa? Kwenye mikono yangu. Na kweli na nilikubaliana na hilo. Iliniuma kama binadamu, lakini ilifikia time nikasema asante Mungu, wewe unajua zaidi yangu mimi.
Ulizaa naye watoto wangapi?
Kwa nini unataka story zote?
Miaka 9. Nataka ufahamu familia yako pia. Miaka 9 ni miaka ambayo kama ni ndoa kweli, kuna watoto hata watatu hapo.
Mimi nilipata watoto wawili.
Wawili. Wote wa kike na wa kiume ama walikuwa?
Ni mmoja wa kike. Mungu alinibariki pia alhamdulillah. Nimepata mwanamke wa kike, nimepata mtoto wa kike na mtoto wa kiume.
Mmoja wa Mtoto wa kiume.
Unajua umeni confuse kidogo kwa sababu ya kitu kimoja. Sikutarajia unaniuliza hili swali. Na umeniuliza, umenifanya kidogo limenigusa, unajua Limenigusa, lakini kwa sababu mimi ni mtu ambaye naamini nguvu ya Mwenyezi Mungu, sina namna kukubaliana nalo. Unajua iliniumiza. Hakuna kitu kibaya mdogo wangu kwenye maisha kama ukiamini upo na mtu sahihi.
Yaani hii kitu unatakiwa uchunge sana.
Afu akaja akaondoka.
Hata kama utakuwa upo kwenye mahusiano. Kama upo kwenye mahusiano alafu unaamini kwamba upo na mtu sahihi, alafu baadaye anakuja anaondoka. Hii kitu inakuwa kidogo inafanyaje? Inaumiza sana. Lakini mwisho wa siku kitu ambacho nakushauri, kwa sababu mimi ishanitokea na nimekuwa hivyo. Kitu pekee ni kuamini Mungu yupo na Mungu ana nguvu kubwa sana. Ukiweka nguvu ya Mwenyezi Mungu, ukijua uwepo wa Mwenyezi Mungu, kuwa na hofu yake, basi naamini utasamehe. Kusamehe kutakufanya wewe uwe na amani na uishi vizuri sana. Mimi nakwambia. Na wakati mwingine Mwenyezi Mungu anaweza akakuondoa sehemu ambapo wewe unapahitaji sana, kumbe ile sehemu inakuwa tayari riziki imeisha au hakuna tena baraka. Na Mungu anaweza akakutoa hapo, kumbe anataka akufikishe sehemu ambapo wewe unatamani kuwepo miaka yote, lakini ulikuwa huwezi kufika kwa mtu ambaye uliamini anaweza kukufikisha. Kwa hiyo vitu vipo, unatakiwa ukubali.
Mlivyoachana na mkeo, watoto akaondoka nao au mbaki nao wewe?
Bahati nzuri mimi nalea, mimi napenda watoto.
Uko nao?
Unaelewa? Kwa hiyo watoto wapo. Hata kama siishi nao mimi mwenyewe. Watoto wapo, kwa sababu mimi inawezekana nikawa siishi nao kwa sababu moja. Ni kitu ambacho wala hakina, sio kitu cha ajabu. Sisi tumekuwa watu ambao hatutulii. Mimi situlii. Leo wewe unajua.
Ndio.
Naweza nikakaa Tanzania miezi 3, 4, 5, 6. Ukashangaa imetokea opportunity nimeondoka. Nimeenda nchi nyingine, nimekaa. Au leo nipo, kesho nafanyaje? Naondoka. Kwa hiyo ndio sababu. Lakini maisha mengine yanaenda na nafikiri tunaishi tu vizuri kadri ya Mwenyezi Mungu.
Lakini mnawasiliana vizuri na mama watoto wako sasa aliyekuwa?
Nataka nikwambie kitu kimoja. Mimi ni mtu mmoja ambaye inawezekana nikawa niko tofauti kidogo. Mamangu ndo anahusisha mawasiliano yote. Kwa sababu hatuna mawasiliano mengine na mtu ambaye nilishaachana naye kwa sababu ya kitu kimoja. Nitaongea na wewe kitu gani?
Watoto.
Watoto wangu naongea nao, naonana nao. Lakini sio kupitia kwake. Unaelewa? Kwangu mimi ni njia sahihi sana hiyo.
Sawa. Sababu
kwa hiyo chochote ambacho kinatokea, mama yangu amekuwa mstari wa mbele pale. Kuna hili, kuna lile, litapitia kwake alafu utafika kwangu.
Umesema Humudi hajawahi kucheat ndani ya ndoa miaka 9.
Sikuwahi.
Sababu ya nyie ndoa yenu kuvunjika nini?
No. Kuna vitu vingine viko private sana. Ukisema niwe hapa kwa ajili ya kuzungumza kila kitu, sababu ni hivi ni vile, kila mtu ana sababu yake. Ndoa zinavunjika katika sababu tofauti tofauti. Sio tu kwa sababu mtu mwingine anataka kumwacha mtu. Pengine unaweza ikavunjika ndoa kwa sababu pengine wewe unapotaka kufika hufiki, ama mwenzako anapotaka kufika hafiki. Sio ndani chumbani kwenye kitanda, unaelewa?
Bora umefafanua.
Hizo nyingine Mungu ametubariki. Hizo nyingine Mungu ametubariki. Lakini pengine mtu aliamini wewe ukiwa naye yeye anaweza kufika juu sana. Pengine mkafika katikati, au wewe ukaamini kwamba mnaweza mkafika lakini mkawa hamfiki. Inaweza ikawa sababu moja. Lakini wakati mwingine pengine inawezekana ikawa wewe unapita njia tofauti na yeye anayopita. Unaelewa? Kwa maana wewe ukizungumza B anasema A, hiyo pia inawezekana ikawa inachangia. Wakati mwingine kuna vitu vingine tofauti tofauti ambavyo vinasababisha pengine unaweza watu wengine wakafanyaje, wakaachana. Kwa hiyo kuoa na kuachana ni vitu ambavyo vipo katika dunia, vilishatokea, yanatokea na maisha yanafanyaje, yanaendelea. Kwa hiyo zipo sababu ambazo sababisha mpaka tukaweza ku break. Lakini ni vitu ambavyo vingine mtu huwezi kukaa, unajua, ukaanza kusema sijui sio.
Ukavizungumza.
Alafu sisi wengine Mwenyezi Mungu ametuumba kitu kimoja. Mimi nimefundishwa na nimesoma madrasa mimi. Hata kama mtu amekutenda vibaya, basi wewe usimzungumze vibaya. Unaelewa? Kwa sababu na yeye pamoja na ubaya ambao pengine anawezekana kama amekutendea, lakini pia wakati unaishi naye, mimi siwezi kuishi na mtu ambaye anaweza kunitengenezea akanifanyia ubaya atongea na kuwa naye mpaka tunaachana. Haiwezekani. Kuna wema pia amefanya na hivi na vile.
Kuna mema amefanya.
Kwa sisi kwa sababu na watoto wa Kiislamu na tunaamini nguvu ya Mwenyezi Mungu, mimi naangalia mema ambayo aliwahi kufanyaje kunifanyia. Kwa hiyo siwezi kusema pengine inawezekana mabaya alionifanyia ni makubwa zaidi, lakini siwezi kutoka mimi kukaa kwenye mtandao nikaanza kusema alifanya hivi na hivi na hivi. Ninachoamini Mungu alisema sasa muda umefika, tumeachana na hivyo vitu, maisha mengine yafanyaje, yanaendelea na tumesamehe.
Kwa neno gani, kwa maneno mawili au matatu unaweza ukampa ujumbe gani?
No, sipo hapa kwa ajili ya kumpa ujumbe mtu yoyote. Kwanza nimeongea tu kwa kuheshimu, kwa sababu sipo katika kuzungumzia mtu ambaye nilishaachana naye. Maisha yangu mimi hayapo hivyo.
Unamshauri nini kijana atakapoa?
Mimi ni mwanaume fulani ambaye na kinyaa. Nikikwambia kinyaa, nafikiri unanielewa.
Cha vipi?
Cha Umeona nikisha kuishi na mtu, nikiachana naye, yani sitaki hata kuzungumzia au kukumbuka kitu chochote kuhusu yeye, kwa sababu nahisi kama napoteza tu muda wangu, yani kama vile nazingua tu. Unaelewa, mtu ambaye sitaki kuona kwa sababu yeye tayari kwanza sio nzuri pia. Mtu ana maisha yake, ana watu wake na mambo yake yanaenda, unatakiwa uheshimu plani zake na mipango yake, na wewe uwe na mipaka yako. Kwa hiyo nikisema tena nianze kuzungumza, sijui ni mshauri, na mshauri kitu gani? Ni mshauri kama nani?
Na huna unachokikumbuka chochote.
Na kwa sasa hivi siwezi kuwa na, unajua kama binadamu nikumbuke, na maana kama nakumbuka bado nahitaji. Hiyo ni mbaya sana, unatakiwa uijue. Ukiwa unakumbuka bado wewe unahitaji. Inabidi usamehe ili usahau. Sasa mimi natakiwa kumkumbuka zaidi mtu ambaye pengine anaweza akawa katika mstari ambao mimi nipo sasa hivi. Yani huyu amekuja kwenye mstari wangu kipindi ambacho mimi nipo katika nyakati ngumu sana. Nataka kukumbuka yale. Sitaki kukumbuka mtu ambaye pengine mimi nilishaachana naye.